Sasa Ivona, si Ummy pekee ambaye ameenguliwa na halmashauri kuu baada ya kuongoza kwenye kura za maoni. Wapo pia makada wengine kadhaa. Ummy Mwalimu ambaye yeye aliongoza kura za maoni pale Tanga mjini, lakini Priscus Tarimo yeye aliongoza kura za maoni Moshi mjini, na Samuel Malecela yaliongoza kura za maoni Dodoma mjini, wakati Stanislaus Mabula akiongoza kura za maoni pale Nyamagana. Fred Lowassa yeye aliongoza Monduli, wakati Munde Tambwe yaliongoza kwenye jimbo la Sikonge, wakati Johnston Mtasingwa aliongoza Bukoba mjini, huku Kirumbe Ng'enda aliongoza Kigoma mjini. Sasa hawa waliongoza kwenye kura za maoni, lakini hawakurejeshwa majina yao na halmashauri kuu kuelekea kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Sasa yupo hapa mchambuzi wa masuala ya siasa Said Msonga. Tuzungumze kuhusiana na hili Msonga, kwanza karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sasa nimeona hili limekuwa mjadala kwa namna fulani hivi, kuna baadhi ya majimbo mvutano ukaanza ikiwemo Tanga mjini. Hii nyinyi wachambuzi mnaitafsiri vipi?
Ni namna ambavyo watu wamepokea, kwa sababu kama unavyofahamu wakati ule wa harakati za kuunga mkono hawa wagombea watiania, maana yake ni kwamba kila mtu alikuwa na timu yake na timu zilikuwa zina matumaini kwamba wagombea wao watafanikiwa. Na kwa hawa ambao waliongoza katika kura za maoni, kwa zile timu zao walikuwa tayari wameshajenga imani kwamba kwa asilimia kubwa pengine zaidi ya 95 wagombea wao watarejeshwa, lakini kitendo cha kuto kurejeshwa ndo kimewapa kama hamaki hivi, na ile hamaki ndo imewafanya baadhi yao tumeshuhudia wakionyesha hasira, wakitupa kadi, wakitupa nguo za chama na kadhalika na kadhalika. Lakini unaweza ukaona kwamba ni hali ya kawaida kisiasa ambayo kwa wanasiasa mahiri kama Ummy Mwalimu, umeona kauli ambayo ameitoa kujaribu kuituliza kambi yake na kuonyesha kwamba hata kama watu walikuwa na mapenzi na yeye na walikuwa wangependa kuona kwamba anawakuwa sehemu ya wawakilishi wao, lakini maamuzi yanayofanywa na chama kwa ngazi ya juu yanakuwa ni maamuzi ya mwisho na yanapaswa kuheshimiwa. Kwa hivyo anawataka sasa makundi yote waweze kuvunja zile kambi zao na kuweza sasa kuwa kambi ya wale wagombea waliopitishwa, na hii inaweza ikakipa walau nafuu kidogo chama chenyewe cha Mapinduzi kisiingie katika mgawanyiko.
Hali hiyo ina afya kiasi gani kwa Chama cha Mapinduzi hasa?